Msikilizaji, inapozungumzia Ukristo bandia namaanisha kwamba Ukristo ambao haumletei Mungu faida, kama vile sanamu lipo tu lakini halina faida sana sana kuangaliwa tu kwamba lipo. Sasa napozungumzia Ukristo bandia, ningependa ujitofautishe wewe. Je, wewe ni Mkristo bandia au ni Mkristo kweli kweli? Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya Jumapili ambayo Mungu umetupa neema ya kuweza kuwa hai na kusikiliza neno lako. Wewe uliyesema kwamba mwanadamu hataweza kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Tunaomba Baba Mungu Mtakatifu uzungumze nasi siku hii ya leo, tukaweze kuyajua mapenzi yako na kufanya mambo sawa sawa na unavyopenda wewe na sio kama unavyopenda sisi. Jitukuze Baba Mungu katika kipindi hiki na kushukuru Bwana kwa ajili ya kituo hiki cha matangazo. Tubariki sisi sote kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji, tutaongozwa na mada hii na neno litatoka kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 38. Marko sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 38. Kuna maneno yafuatayo. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani na sisi, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin amin nawaambia, hawatakosa thawabu yao. Na yeyote atakayemkosesha mojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia ngano shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikosesha ukate, na ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko ukiwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambao humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likosesha, ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto, ambamo humo funza wake hawafi wala moto wake hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Haleluya. Msikilizaji, huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake. Na wanafunzi wake kama wanadamu wanapenda kuonekana kwamba wao ni wa kipekee, wao ni special kwa maneno mengine. Lakini Bwana Yesu anawaambia no, pale ambapo mmeamua kunitumikia mimi, swala la wewe kwamba wewe ni special, wewe ni mtu muhimu halipo. Kwa maana alishatangulia kuambia kwamba mtu akitaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa watu wote. Ninaposema Ukristo bandia, ni Ukristo ambao kwa sehemu kubwa unaangalia manufaa yake mtu binafsi bila kuangalia manufaa ya Mungu. Hawa watu walimkataza mtu ambaye anatoa pepo kwa jina la Yesu, kwa sababu hayo yote anamletea Yesu utukufu. Yesu akamwambia msimkataze. Sasa ni hivi, kila neno unalolisema, kila jambo unaloliwaza, kila tendo unalolifanya linapaswa lifanywe kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wako wewe. Ni kweli huna pesa, ni kweli unaishi kwenye nyumba ya kupanga, ni kweli mambo yako, biashara yako haiendi vizuri, au mahusiano yako katika ndoa yako haiendi vizuri, ni kweli. Lakini sio mpango wa Mungu uendelee kukaa katika hali kama hiyo. Bwana Yesu akatoa mfano, ni nani aliye baba ambaye mtoto wake akitaka mkate atampa jiwe? Ni nani aliye baba mtoto wake akitaka samaki atampa nyoka? Ni nani aliye baba mtoto wake akitaka yai atampa nge amng'ate?
Sasa hayo ni mafundisho ya Bwana Yesu tunayaona, lakini hatuwezi tukajitahidi sana kutafuta jinsi gani ya kuona maneno ya Yesu yanatimia kwetu, ili sisi tuweze kuwa mashahidi wa uaminifu wa ukweli wa maneno ya Mungu. Kwa hiyo Mkristo bandia namba moja anajiangalia sana yeye mwenyewe. Atadharau wengine, atacheka wengine, hata waheshimu wengine, atashindwa kusaidia watu wengine, anaangalia watu ambao anaona kwamba na wenyewe watamfaidia. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnahangaika tule nini, tunywe nini? Kwa nini mnahangaika? Hayo mambo inapasa yawe kwa watu ambao ni wapagani, ambao hawaamini kwamba Mungu yupo. Anasema Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba hayo yote mnahitaji. Kwa nini mnakosa raha? Kwa sababu tule nini, tuvae nini, tulale wapi? Kwa nini mnahangaika? Sasa hatari iliyopo ni kwamba unapokuwa unahangaika kutaka kupata hiki ili uweze kuwa sawa na yule, kupata hiki, kama wenzangu wote wana magari na mimi niwe na gari. Kama wenzangu marafiki zangu wote wameoa, lazima mimi nioe. Kama marafiki zangu wote wameolewa, lazima na mimi niolewe. Kama marafiki zangu wako hivi, na mimi niwe hivi. Unajikuta ndani ya moyo, humwambii mtu, lakini ndivyo ilivyo ndani ya moyo wako. Na Mungu anaangalia moyo, haangalii unaenda kanisani mara ngapi, unatoa zaka kiasi gani, sijui ni mchungaji, sijui ni mwinjilisti, sijui ni askofu. Haangalii, anaangalia yaliyomo ndani ya moyo wako ni yapi. Kwa hiyo Mungu anaangalia mahangaiko ulionayo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Ukristo wako unapimwa na kitu gani kinachoendelea ndani ya moyo wako. Yesu siku moja alikuwa anataka kuingia katika maeneo ya Samaria. Wanafunzi wake wa Samaria wakawagomea, wakasema msipite hapa nyinyi Wayahudi, msipite hapa. Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia, tuite moto kama Eliya, tuwateketeze wote hawa. Hawajui uwezo wetu, kama tunaweza tukaita moto kama Eliya wakateketea. Yesu akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Akamwambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo inayotenda kazi ndani yenu mpaka mnataka kufanya kitu mnachotaka kukifanya. Wakristo wengi tumeambiwa ombeni wanaowaudhi, lakini wangapi Wakristo wa kweli wanaombea watu wanaowaudhi? Wabarikini wanaowalaani ni wangapi? Unaweza kuona jinsi gani Ukristo bandia ulipo. Umesikia Yesu amesema kwamba Bwana, waombeeni wanaowafanyia mabaya. Mtu akikunyang'anya kanzu mpe na ya pili. Mtu akikulazimisha kutembea maili moja, tembea maili mbili. Haya ni maneno ya Yesu. Huyo ndiye mfuasi wa Yesu, inapasa awe hivyo. Sasa tunasikia haya maneno, lakini hatuyafikiri ni jinsi gani tunaweza kuyatekeleza katika maisha yetu ili tuweze kuwa kweli wana wa Mungu. Sasa shida ni kwamba kwa sehemu kubwa tumeshindwa kusikiliza mafundisho ya kwenye Biblia. Tumeshindwa kufuata mafundisho ya Biblia, tunayasikia lakini hatuyapi kipaumbele, na ndiyo hapo tunakuwa Wakristo bandia. Tuende kwenye Warumi sura ya 12. Warumi sura ile ya 12. Warumi sura ile ya 12. Warumi sura ile ya 12. Angalia kuanzia mstari ule wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Nitarudia mstari ule wa pili. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Anasema mfanye upya nia zenu. Sasa huwezi ukafanya upya ukawa na mawazo ya kumwombea anayekuudhi, ukambariki anayekulaani. Huwezi mpaka pale umetoa kipaumbele katika neno la Mungu. Usipotoa kipaumbele katika neno la Mungu, utakuwa ni mshabiki tu wa neno la Mungu. Unaenda kanisani, unatoka kanisani, ni mshabiki, lakini sio mchezaji. Kuna watu ni Wakristo, ni Wakristo tu washabiki, lakini sio wachezaji wa kweli wa Kristo. Sasa washabiki ndio wana kelele nyingi sana, tumeokoka, sijui nini, oh, huo ni ushabiki. Sasa sikiliza, Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 5. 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 Uweze kuona jinsi gani Mungu anavyokereka kutokana na Wakristo wengi kuwa bandia. Yeremia sura ile ya 5. Yeremia sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza maneno haya, mstari wa kwanza. Nasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mnaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yeyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nitausamehe mji huo. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika wanaapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika, umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini na ni wajinga, hawajui njia ya Bwana wala hukumu za Mungu wao. Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao. Bali hawa kwa nia moja wameivunja nira na kuvikwa vifungo. Nitarudia mstari ule wa pili. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika wanaapa kwa uongo. Anasema hivi, piga mbio. Mungu anamwambia, anasema kama kuna mtu mmoja awaye yote atendaye haki, atafutaye uaminifu, anasema mji huu nitausamehe, sitauharibu. Mungu anasema ameangalia akaona kwamba watu sio waaminifu, wamekuwa waongo. Mkristo anasema uongo lakini haimshtui. Mkristo anasengenya lakini hababaiki, anaona ni sawa tu. Mkristo anasema nitakuja saa 5, anakuja saa 10. Hata kuomba msamaha haombi. Sasa uaminifu uko wapi? Mkristo anatoa maneno makali kwa wenzie. Nimeshangaa, nimesali kwenye makanisa, utakuta wazee wa kanisa, kuna wazee wa kanisa hawasalimiani, lakini wote ni wazee wa kanisa kwenye kanisa hilo hilo moja. Wazee wa kanisa hawasalimiani. Wako Wakristo wanasali kanisa moja lakini hawasalimiani. Hata habari kwenye kanisa moja, mama mchungaji hasalimiani na wanawake. Mchungaji anapatana kweli na Wakristo, lakini mama mchungaji hana time kabisa na Wakristo. Mama mchungaji sawa, kila mmoja aliitwa kivyake vyake, lakini tunazungumzia swala la Ukristo wa kweli. Ukristo wa kweli ni Ukristo ambao unazaa matunda ya upole, ya unyenyekevu. Sasa kuna mstari mmoja kwenye Biblia ambao Wakristo wengi wanausikia na wahubiri wengi wanautumia, Wafilipi sura ile ya 4. Hebu tusikilize. Wafilipi sura ile ya 4. Mstari huo wanatumia wahubiri wengi na Wakristo wengi wameukariri. Tuende kuanzia mstari ule wa Wafilipi sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 4. Nasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Naona? Nasema hivi, mstari ambao ni watu wengi wana ukariri ni msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hilo watu wengi wanalijua. Lakini lile linalosema mstari ule wa 5, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Watu haliwapi kipaumbele. Halipewi kipaumbele. Mtu sio mpole, anakuwa na majibu ya ajabu ajabu. Mchoyo. Tena upole ujulikane kwenu kwa watu wote. Bwana Yesu katika kutualika kwenda kwake anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Soma Mathayo 11:28 hadi 29. Yesu anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Hasemi Jifunzeni kwangu, maana mimi nafufua wafu, naponya vilema. Jifunzeni kwangu Bwana, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Ukiwa mpole ndio hapo unapata neema ya kufanya mambo makubwa. Ndio hapo unapata neema ya kufanikiwa kwenye biashara yako. Ndio hapo unapata neema ya kupata neema ya kufanikiwa kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye kazi zako. Unakuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzio. Hapo ndipo unapata neema. Lakini una hali ya ukali ukali, una hali ya hasira hasira, haikushtui. Unasema si ndio bwana, wenyewe wamezidi bwana. Na wenyewe wamezidi bwana. Mtu wa Mungu unasema hivi, na wenyewe wamezidi bwana. Sasa unaweza kuona kama ni jinsi gani roho inayofanya kazi hapo sio roho ya Kristo. Kwa hiyo huo ni Ukristo bandia. Huna upole. Watu hawakuoni kama wewe ni mpole. Sio wachungaji, sio Wakristo. Kuna watu wana ukali wa ajabu sana. Ndio kuna ukali mwingine ni wa haki. Bwana Yesu anafukuza watu kutoka kwenye hekalu kwa sababu wanafanya kituo cha biashara kanisani. Sawa, anawafukuza watu, anatumia mijeledi. Mara nyingine Bwana Yesu akamwita Petro, akamwambia geuka nyuma wewe, toka nyenda nyuma yangu wewe shetani. Unaona? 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 Anasema hivi, Yesu akamwambia mwanafunzi wake Petro, akamwambia hivi, nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu unawaza mawazo ya wanadamu badala ya kuwaza mambo ya Mungu. Na mbona unasikia? Petro aliambiwa na Yesu, nenda nyuma yangu shetani. Kwa sababu gani? Uwazi mambo ya Mungu. Yesu anamwambia Petro na wanafunzi wengine kwamba naenda Yerusalemu na huko nitatiwa mikononi mwa Wayahudi na wataniua. Petro akasema hapana, haiwezekani bwana, haiwezekani bwana. Mimi hata wenzangu wote wakuache, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Yesu akamwambia geuka nyuma. Sawa? Akamwambia unayawaza ya wanadamu sio ya Mungu. Hasa asilimia kubwa ya Wakristo wanawaza mambo ya kibinadamu. Sina hili, sina hile. Watu hawanipendi, sijui nini. Unapenda watu wakusifie sifie tu. Watu wakusema vibaya unaona jamani, sijui ni unakuwa mtu kama no, wakisema vibaya waache waseme, wapewa midomo. Wewe sio hakimu wa kuhukumu. Unapojikuta mara nyingi unapenda kufurahisha watu. Sawa, unapojikuta mara nyingi unapenda kufurahisha watu, wewe ni Mkristo bandia. Twende kwenye Yohana sura ya 5 uone. Yohana sura ile ya 5. Injili ya Yohana sura ile ya 5. Injili ya Yohana sura ile ya 5. Injili ya Yohana sura ile ya 5. Kuanzia mstari ule wa 43. Sikiliza maneno haya. Nasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina langu mwenyewe, mnampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye peke yake hamuutafuti? Nitarudia mstari wa 44. Sema hivi, mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utakao kwa Mungu wa peke yake hamuutafuti? Anasema mnapenda sifa, mnapenda kupeana sifa. Anasema imani yenu haiwezi kusimama. Sawa? Sawa, kwenye Biblia ya Kiingereza kwamba how can you have faith if you receive glory from one another? Anasema utakuwaje na imani ya Kikristo kama unapenda sifa? Kwa hiyo unaona, unaweza kuona jinsi gani. Sasa kuna watu wanaenda kanisani ili kumfurahisha mchungaji. Watu watatoa sadaka nyingi kufurahisha mchungaji, watatoa zaka kumfurahisha mchungaji, lakini jirani yake akimwomba bwana niazime shilingi 5,000, anakataa, na 5,000 anayo. Anasema wana wa siku hizi wana watu kimwazima hela bwana kurudishii. Lakini jirani anamuomba 5,000, bwana niazime nitakurudishia kesho. Haziba, anamnyima na anayo. Lakini mchango wa 50,000 kanisani atatoa kirahisi sana. Unaweza kuona jinsi gani tunakuwa Wakristo feki na tunashindwa kuifanya kazi ya Mungu sawa sawa. Tunashindwa kumletea Mungu utukufu. Sawa? Sasa badala ya kumfuata Yesu unajifuata mwenyewe, au unafuata mchungaji, au unafuata dhehebu. Sasa hii inamchukiza sana Mungu, inamchukiza sana Mungu. Twende kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 5. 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 Kuanzia mstari ule wa 3 hadi ule wa 6. Hosea sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 3 hadi wa 6. Mstari wa 3 unasema hivi: Mimi namjua Efraim, wala Israeli hakufichwa nisimuone. Maana sasa, e Efraim, umefanya uzinzi, Israeli umetiwa unajisi. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Nitarudia mstari ule wa 4. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Unaona? Yaani matendo yao, choyo chao, ubinafsi wao, usengenyaji wao yanawazuia wasimrudie Mungu. Na hata kama wakirudi wanarudi kinafiki, kujipendekeza pendekeza tu. Hata wakirudi wanarudi kinafiki tu. Sasa hiyo Mungu anaiona na anaihukumu. Sasa ni wajibu wako ufahamu kwamba Mungu anauona moyo wako. Angependa aone moyo wako umekuwa safi kwa sababu umelishika neno lake na kulifanyia kazi kwa bidii. Sasa huwezi ukasimama mbele za Mungu na kumwomba Mungu na Mungu akakusikiliza kama unaendelea kuishi maisha ya kibinafsi. Huwezi ukasimama ukaishi maisha ya kichoyo. Uchoyo ni sawasawa na ibada ya sanamu kwenye Biblia. Kwa hiyo ni wajibu wako ufahamu kwamba kila siku Mungu anatamani sana akuone kwamba unamwangalia yeye ndiye anayeweza yote. Ndio wanadamu watakusema vibaya, ndio wanadamu watakuchukia, lakini mwangalie Mungu. Hapo hapo kwenye Hosea sura ile ya 6, hapo hapo kwenye Hosea sura ile ya 6 utamwona Mungu anavyozungumza na watu wake, na Mungu anazungumza na wewe vile vile siku hii ya leo. Hosea sura ile ya 6 mstari wa 6 inasema hivi: maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Nitarudia. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Sawa? Unasikia anasema Mungu anasema hivi, yani fadhili kwenye Kiingereza anasema hivi, I desire mercy. Yani napenda watu wenye huruma. Sawa? Sio watu wanaotoa sadaka na kutoa zaka nyingi. Wanaoonyesha huruma kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Sasa wewe unashindwa kutoa huruma kwa watu wengine, unawasema vibaya, unashindwa kuwasaidia. Wewe unajiona wewe ndio wewe, ili mradi unazo pesa, ili mradi si ni mzuri wa sura, ili mradi unajua kuimba, ili mradi unajua kuhubiri, unajiona wewe ndio wewe. Sivyo Mungu anavyotaka uenende katika maisha ya Ukristo wa kweli. Nitamalizia kwa kusoma kitabu cha Yeremia. Nitamalizia kwa kusoma kitabu cha Yeremia. Nitamalizia kwa kusoma kitabu cha Yeremia. Tena kwenye kitabu cha Yeremia pale. Naona muda wangu unanitosha kusoma kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 9. Yeremia sura ile ya 9. Yeremia sura ile ya 9 mstari ule wa 23 inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali yeye ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya. Anasema hivi, wewe na tajiri, tajiri ni sehemu ya baraka, lakini usijivunie utajiri wako. Umesoma sana, ni mzuri sana, usijisifie uzuri wako, elimu yako, jisifie hili. Mungu anasema, bali ajisifue ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki na nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo hayo. Sasa kama Mungu anapendezwa na mema, sawa? No, anapendezwa na mema na anataka akufanyie mema wewe ili uweze kuwa shahidi wa wema wake kwa watu wengine. Kwa nini unawatukana watu wengine? Kwa nini unawasema watu wengine? Napenda nikwambie msikilizaji, Mungu ni mwema. Hata ungekuwa na dhambi kiasi gani, yuko tayari kukusamehe leo. Hata ungekuwa ni mchawi, mwizi, jambazi, mlevi, mzinzi mkubwa, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Na Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu alikufa kwa ajili yako kuthibitishia upendo wa Mungu kwako, kwamba hakumwachilia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akubali afe achukue adhabu ya dhambi zako msalabani, ili wewe unapotubu Mungu aone Yesu amechukua dhambi zako na uhesabike mbele za Mungu kama mtakatifu. Kwa hiyo nakupa nafasi hii wewe ambaye hujatubu dhambi zako na mkabidhi Yesu. Sihubiri dhehebu, nahubiri utakatifu wa Mungu na huruma za Mungu na wema wa Mungu kwako. Yesu, wewe ni mgonjwa, unahitaji uponyaji. Wewe una matatizo, una madeni mengi, una shida ya kifedha, unataka kazi lakini kazi hujapata, unahangaika. Mlango ambao Mungu anataka auone kwanza, umetubu dhambi zako na kuweza kujikabidhi kwa Yesu awe kiongozi wako, akufundishe mafundisho ambayo yatakuonyesha njia za kufurahia maisha yako, kwa sababu Yesu anasema kwamba nimekuja ili watu wawe na uzima, tena wawe na uzima tele. Uzima wako unaanzia kwenye kutubu dhambi zako na kumwita Yesu afanye kazi pamoja na wewe, na kumwita Yesu aishi na wewe. Yesu anasema kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Sasa huwezi ukaomba mpaka umekaa ndani ya Yesu. Yesu ni mtakatifu, lazima utubu dhambi zako kwanza. Kwa hiyo nakaribisha utubu dhambi zako na kumwalika Yesu wewe mwenyewe pale ulipo. Usisubiri kwenda kanisani. Mwalike Yesu na aanze kumfuata Yesu kwa kusoma neno lake kila siku na kutafakari neno lake kila siku na kuomba na kumsifu yeye aliyekukomboa kutoka katika udhalimu wa shetani. Kwa maana Yesu amekuja kuziharibu kazi za shetani. Yesu amekuja, amedhihirishwa kwako kuziharibu kazi za shetani. Shetani amekuletea matatizo ulionayo. Shetani amekuletea magumu unayoyaona, lakini Yesu amekuja ili kuziharibu kazi za shetani katika maisha yako. Na ninakuambia siku ya leo katika jina la Yesu, ukimkaribisha Yesu utaanza kumuona Yesu akifanya kazi katika maisha yako. Utashangaa. Utashangaa kwa nini ulichelewa. Utashangaa kwa nini ulichelewa. Utashangaa sana kwa nini ulichelewa. Wako wanaoshangaa leo. Mkaribishe Yesu katika maisha yako. Mwambie Yesu, nimekubali kwamba ulikufa kwa ajili yangu msalabani. Na ukaribishe katika maisha yangu, uje uniongoze katika njia za haki na za kweli, ili niweze kutua mizigo yangu yote na kuona upendo wako wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, ili niweze kuishi maisha yenye faida, sio maisha ya hasara. Niweze kuishi Ukristo wenye faida, sio Ukristo wenye hasara. Naomba tuombe. Baba Mungu, wabariki wasikilizaji kwa neno hili, watie nguvu Baba, wakalifanyie kazi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.